And the Cord Alliance is maintaining its attack on the Jubilee Alliance, insisting it is seeking to use the presidency to shield its leaders from impending trials at the International Criminal Court. Vice President Kalonzo Musyoka has accused Jubilee Coalition leaders, that is Uhuru Kenyatta and William Ruto, of rallying Kenyans behind them in a bid to ward off the crimes against humanity cases facing them at the International Criminal Court. Sophia Wanuna reports from Kitale.
With 50 days to go to the general election, the political temperature in Western Kenya is high, with the Cord and Amani coalitions wooing voters. Cord, led by their three principals, Prime Minister Raila Odinga, Vice President Kalonzo Musyoka and Trade Minister Moses Wetangula, pitched tent in Kitale, Trans Nzoia County, promising a better Kenya if elected to State House.
Wamesema tunataka kutekeleza katiba. Iko muhimu zaidi mwelewe vizuri. Sababu gani tunasema Coalition for Reforms and Democracy? Hiyo inamaanisha kwamba tunataka kuleta mabadiliko, reforms. Na ndio sababu tunaongea juu ya katiba. Hii katiba ndio itakuwa ni mkombozi ya Wakenya.
Sisi tukipita kura vile tutapita. Mnakumbuka NARC ilisema mtoto asome kwa primary school bure. Tukaja na PNU na ODM Alliance tukasema secondary wasome kiasi. Serikali ya Cord itasema mtoto wa Kenya kutoka nursery mpaka university atasoma bure.
Vice President Kalonzo Musyoka, who hopes to maintain his position after the election, hit out at the Jubilee coalition.
Sasa hivi ninavyozungumza kwa Uhuru Park, viongozi tunaapa kuitumikia Kenya, si ni kweli? Lakini baadhi ya wenzetu wanataka kutumia Kenya kwa maslahi yao wenyewe.
As the Cord Coalition held their third joint rally right here at the Kenyatta Stadium in Trans Nzoia County, ODM, Wiper Democratic Movement and Ford Kenya welcomed a new member to the fold, the Labour Party of Kenya, led by Julia Ojiambo.
Watoa katika mambo ya strikes, walimu, wanasi, wanafunzi, kila kitu, na hiyo uongozi utakuwa uongozi wa Cord.
Cord is optimistic that their support will continue to soar as the poll date gets closer.
Mtego ambao ameangukia rafiki yangu Musalia ulikuwa umewekewa mimi. Ana naye wananyesha hii fanya usijue mimi Kalonzo nitoke kuwa deputy president, vice president, nikawe kitu kingine.
Cord will wind up their three-day Western Kenya vote hunt tomorrow in Bungoma County, even as they prepare to launch their manifesto on the 30th of January. This as the Amani Coalition will be in the same venue in Kitale tomorrow to popularize their alliance. Sophia Wanuna, KTN.